Mwingine maybe unaomba unasikia umekwama, hakuna jibu, umeomba miaka mingi, hakubadiliki. Nataka sasa ujue kuomba maombi ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba matatizo yako yote ambayo umekuwa ukiombea unaona hayasongi, tafuta kitabu, andika your prayer request and then shikanisha na dhabihu. Sawa sawa. Dhabihu hiyo unashika mwenyewe. Sija kwambia uende kwa mama wa maombi. Hapana. Wewe mwenyewe unainua dhabihu hiyo mbele za Bwana. Tunaambiwa kwamba watoto wa giza ni werevu kushinda sisi watoto wa nuru. Yule mtoto wa giza wakati anaenda kwa mganga, anaendaga mikono mitupu. Hata akiitishwa sijui kuku mweupe, si anaendaga kutafuta kuku mweupe, mayai sijui meusi, eh? Sasa sisi tunaenda mbele za Bwana mikono mitupu. So shikanisha jambo lako ambalo umeliona ni zito sana na dhabihu. Dhabihu yako toa shilingi 50, 100. Mungu angalii kiwango, anaangalia uaminifu. Kile ambacho uko nacho chukua, omba, sema Mungu, nimeinua hii dhabihu mbele zako kwa ajili ya haya matatizo 1, 2, 3, 4 and 5. Sawa sawa. Omba nayo kila siku mpaka siku umesikia umepata amani. Hata kama ni kufunga, unafunga na kila siku umesema Mungu, nimeinua hii dhabihu sababu ya haya mambo. Sababu ukisikia umepata amani, ilete hapa kanisani. Haya madhabahu ya Mungu yanafaa kuwa yamejaa dhabihu zenyu ambazo mnaleta kila wakati. Dhabihu si sadaka, ni tofauti. Dhabihu si fungu la kumi, ni tofauti. Nafikiri mmefundishwa labda na mapastors wenu kuhusu mambo ya dhabihu. So kila wakati unaona unang'ang'ana, shikanisha ombi lako na dhabihu. Ukishaomba njoo mletee mchungaji. Mtumishi wa Mungu anajua na anaheshimu dhabihu. Ukitaka kumweleza ni nini ambacho unaombea ni sawa. Kumbuka Hana wakati alikuwa anaomba kuhusu mtoto, kila wakati alikuwa anaenda hekaluni na madhabihu zake akimtolea Mungu. Mpaka siku moja Eli akafikiri amelewa, lakini akamwambia na iwe vile ambavyo utakavyo. So wakati umeleta dhabihu kwa mtumishi, mwambie hii si sadaka, lakini ninaombea 1, 2, 3 and 4. Na yeye kwa sababu kiwango chake cha anointing kiko juu, atainua juu, aseme Mungu, nimeinua kwa ajili ya matatizo ya huyu mama, acha iende ifanyike kulingana na mapenzi yako. So hiyo ni siri nimekuibia kama ulikuwa haujui. Sawa sawa. Go ahead, maswali.
Mtu unaomba maombi yako hayafiki. Kuna wakati mwingine unaomba, wacha niseme kwanza. Kwanza nilikuwa ninaona wakati ninaomba najibiwa, ninaona hiyo ni kitu kinakuja tu kimeenda. Sasa ni nini, nimekosea ama nimefanya dhambi?
Hautakosea. Hata utamuuliza Roho Mtakatifu. Lakini mara nyingi ukiamka katika ndoto, kama ukikumbuka vile yeye amesema nasahau, ukikumbuka ni vizuri uombe saa hiyo hiyo. Hata kama umeamka ni saa 9 usiku, saa 8 ya usiku na ulikuwa unaota, pray before you go back to sleep. Sawa sawa. So vile ambavyo huikumbuki, saa zingine pia unajua umri pia, umri kwa sababu si tunaambiwa wazee wataota ndoto nini, si ndio? So umri unaweza fanya mind yako imerelax kwamba huwezi ukakumbuka mambo mengi. Lakini kama ni kitu cha huduma, ukimwambia Roho Mtakatifu nikumbushe, hata ukilete tena Roho Mtakatifu atakuletea. Alafu wakati mwingine ukisikia kwamba ni kama maombi hayaendi, tumesema kuna wakuu wa anga ambao huwa wanashikilia anga ili maombi yasipenye. So kunaweza kuwa hapo around mahali unaishi kuna mtu anashika anga yako katika kiroho. So wewe utaenda upambane katika kiroho ili upasue, kama aliweka, kama ni blanketi, kama ni nini aliweka kiroho, nenda upasue katika maombi. Hata toa dhabihu vile nimesema, hata kama ni shilingi 20, omba naye, mwambie Mungu nataka kupenya tena katika ulimwengu wa kiroho. And then huyo mkuu wa anga lazima umconfront, yani lazima umkemee. Sisi watu wengi husema, oh, shetani nakuua, shetani nakuvunja. Si hatuna nguvu za kuua shetani wala kuvunja. Mnajua hivyo? So nguvu zile tuko nazo ni za kusema nakuja kinyume chako. Sawa? Na mkuu wa anga unaweza sema na kuangusha chini.
Na kushukisha chini. Usiende kuvunja na sijui kufanya nini, hizo nguvu hatujapewa. Sawa? So unakamata anga katika maombi, ulimwengu wa kiroho unaikamata, unasema Mungu, nataka kuwe na mbingu wazi juu yangu, kwenye maombi yangu na kwenye ndoto zangu. Hao wakuu wa anga kama ni wachawi, labda ni wale wa kukimbia usiku, night runners, si ndio? Labda ni wao ndo wanafunga hiyo anga, unaenda kuinyamazisha. Maneno yaliyoongewa katika anga labda yanafunga huduma yako, enda ufungue na ucancel. Kucancel kwa Kiswahili nini? Kukanusha. Kanusha kama ni maneno yaliyoongewa ili kwamba usiweze kupenya katika kiroho. Kila wakati ukimwambia Roho Mtakatifu nikumbushe, atakukumbusha. Sawa sawa? Amen. Swali?
Uliza hivi, nimeolewa kama mke katika familia, na unapata mwanamke kama katika familia kuna sehemu yake anafanya, na huyu mume akiwa katika familia pia kuna na yeye sehemu yake. Sasa asha niseme mimi vile niliingia katika ndoa, nilipata kuna kufagia, kuna kushughulikia mtoto, kuna kuenda shambani, kuna kuangalia mifugo na kuna kazi ya kitanda hapo. Mpaka zingine unashindwa uache gani ili usije ukafeli mambo ya huko ndani. Maana ukikuwa katika kazi sana, concentration yako una concentrate huko sana, na ukiingia huko ndani kwa huko unapata yani hakuna network.
Hakuna furaha.
Sasa hapo tuweke vizuri,
Network. Network inapotea.
niache kazi gani ama
Na hizo kazi ni za kila siku.
tuelewe kama mama kazi ya sehemu yangu. Mpaka ilifikia nikaambia, nikasema hata nijue vizuri, maana sikuwa naelewa hii yote nifanye. Hii siwezi. Lakini ni vizuri nielewe sehemu ya mwanamke kazi yake anaifanya ni gani, na hiyo nishikilie kwa ajili ya kutunza ndoa ili nisifeli huko mahali pa muhimu.
Kabisa. Kweli. Sawa. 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 So umesema hizo.
Najua kuna watu wanasinani huko, ama sivyo wa mama?
Yes.
Mbona mninyamaza ama nisimame?
Tusaidie.
Kuna Bwana Yesu
Ni kweli.
Kweli.
asifiwe.
Yes.
Unajua tukiongelea mambo ya ndoa, huko wenye wanakaa huko masinani, vile wanakaa inakuwa tofauti na wenye wanakaa hapa, ama sivyo?
Mjini ni kweli.
Wewe unaingia hapo wakati wowote umeng'ara, na huko unaoga saa ngapi? Saa 3. Ulisema tushikilie, si ni hivyo? Mna kimya. Tukifika huko ndani huko sasa, wakati wa kupeana ile chakula, unapata umechoka sana, hata hujaoga. Watoto ndio hawa. Mpaka ina utatusaidiaje hapo?
Kwanza kuna vile unaweza jipangia masaa ya kazi. Kwa kweli mwanamke kushinda shambani kuanzia asubuhi mpaka jioni, hiyo hapana. Hiyo kwanza ni kama unafanyishwa kazi ya utumwa. Yes. Because huwezi lima the whole day. Unaweza lima the whole day. So kuna ile maybe kupalilia, sawa? Kama ni kupalilia, usifanye siku yote nzima, because ukweli mgongo utavunjika. So asubuhi ukishatayarisha watoto, kama umeenda shule, kama labda ni mwingine mdogo mchanga, umepanga sasa ni nyumba umesafisha, ni ng'ombe kama umekamua, and then kuna kwenda shambani. So kwenda shambani unaweza jipangia masaa. Usishinde huko the whole day. Kwa kweli hata mnaweza keti na mume wako mwambie, "Aya, hata hii kazi kwamba nikae shambani the whole day, nasikia kweli nimechoka sana." Na yeye ndio itamdhuru katika pale katika chumba. So unaweza panga masaa ya kuingia shambani. So utaingia shambani, kama ni kupalilia, unaweza palilia leo one terrace ili kwamba usichoke sana. Alafu sasa ndio urudi mapema nyumbani.
Kama ni kutayarisha chakula, utayarishe ndio uende kujisafisha. Na wakati huo kuna ile mazungumzo unaweza ongea na mume wako ambayo ya kukufanya network ianze kurudi polepole kabla ya hiyo masaa ya kitendo kimefika. Sababu preparation. Sababu mume wako si huwa mnaongea mambo ya jokes, si ndio? Huwa mnacheka kwa sababu mnapendana. Si saa zingine mnaleta kama game tu ya kucheza, yani jokes ya kumfanya mcheke. Si huwa mko na uhuru kama huo?
Iko.
Sasa utaanza tu kitu tu cha kufanya ujisikie kama msichana tena. Ile kumwambia, lakini baba nani na wewe, yani leo, Sasa unaanza kuprepare your mind. Unaanza preparation vile mama amesema. So preparation inaweza kuja tu na maongezi. Unaongea na pia kuwa free. Saa zingine network haiko, but kuna mahali ukiguswa network inakuja. Ama nasema uongo? Kuna kamahali tu kadogo yeye mwenyewe anajua na wewe unajua kwamba kakiguswa ka network kanaanza kukuja, si ndio? So hapo tumepunguza kukaa shambani. Usikae the whole day. Mami, usikae shambani the whole day. Mzee anaweza kukusaidia upate msaidizi.
Sasa sikaangi kwa shamba holiday. Yaani vile kazi inaenda kwa siku hiyo yote kuanzia asubuhi, kuna yani vile unafuata sasa, kuna shambani, kuna watoto, kuna kupika, kuna kuosha manguo, kuna hata kibarua unaenda at least upate.
Kwa hiyo siku ya yeah. Utaweza zote.
Sasa nakula.
Kama umeweza hizo zenye umetaja, hata hii ya kitandani, Mungu akutie nguvu, utaweza zote. Maana hiyo peke yake ndio huwa ya mwisho. So ni kweli inakuja kama umechoka, kama mwili haujiwezi, si ndio? Lakini unamwambia Mungu, nitie nguvu. Kama hizi nimeweza za mchana, hata hii nitaweza. Alafu pia mnaweza kuwa kama na zile tunasema style ambayo si ya kuchokesha sana, si ndio? Ambayo sasa si wewe unafanya kazi mingi sana, maana sasa umechoka. Akubembeleze kidogo, mwambie unachukua mafuta kama ya nazi, mafuta ya olive oil, mwambie ni masaji mgongo hapa, nimechoka sana, si ndio? So anakumasaji. Sasa zile alianza kukumasaji, network inarudi, network inarudi. Maana hicho kitendo hakichukuagi muda. Kwani mnachoka wanao? Mnachukua wanao? So mwambie tu ni masaji mgongo, yenyewe nimechoka sana kwenye shamba, anakumassage. So sasa zile anakumassage, anakuprepare. And then mic yako irudishe hapo. Irudishe hapo. Ukishairudisha, unapata umemalizana kitambo, Abdalla amelala. Sasa mama. And then pia tafuta, kuna vyakula vingi vya kienyeji ambazo zinakupatia hiyo joto. Zinakupatia appetite, zinakupatia joto. Zingine hata samaki, huwa nasikia pia kuna masamaki, si ndio? Nyie hamjui hiyo maneno? So machakula kama gani inaweza kupatia joto? Wamama ambao mnajua. Njugu. Kwa sababu si tumesema hiyo kitendo si ya kila siku, si ndio? So kuna zile siku sasa kitu kitakusaidia ni kuweka masiku. Umenisikia eh? Hiyo siku punguza hizi kazi zingine. Punguza hizi kazi. Hakuna kitu kinaweza haribika. Kama hiyo ya shamba, hata hiyo siku ukifanya tu kidogo, kesho yake hakuna kitu itaharibika. So ukishapanga masiku yenyu ya date, hiyo siku usichoke sana. Kupanga masiku naona huwa inasaidia sana. Because imekuprepare kwenye mind na unapunguza shughuli ambazo huwa zinakuchokesha. So kama ni kibarua ambayo ni lazima uende, hiyo hautapunguza, Na labda hiyo siku ndio siku yenu, so ukikuja mwambie tuingie bafu pamoja, mnaenda kuoga ili kwamba mind yako iweze kurudi katika hicho kitendo. Sawa sawa. Mwambie ni massage hapa leo nimechoka, mafuta ndio hii, ama wewe una massage, najua umechoka, una massage mgongo, una massage nini. So akili inaanza kutengenezeka, alafu inarudi katika hicho kitendo. Sawa mama? Mami? Hapo ni sawa. Panga masiku za hicho kitendo. Alafu siku ya kitendo, kama tuseme si kibarua ambacho kinakuumiza mgongo, ni kazi zako tu za nyumbani, hiyo siku unapunguza hizo masaa za kazi. Sawa sawa mama. Ikifika saa 12 ushaoga, uko tayari nini? Sawa mama. Najua mambo ya mashambani, mimi nimelelewa mashambani, so ninajua mambo ya kubeba kuni, kubeba maji, hiyo yote ninaielewa. Panga tu mnakubaliana na mume wako. Hiyo ni Jumamosi. Mnaweza panga siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili kwa unaendaga shambani? Siku ya Jumapili unaenda kibarua. Kanisa ni sawa. Kanisa si ya kuvunja mgongo. Si ndio? So, mtu ambaye ni wa kazi nyingi during the week, pangeni Sundays. So Sunday mmetoka tu kanisani, mko na furaha manake Yesu ametembea, Yesu wa baraka. Amen. Sasa unatoka hapo ukiwa na moto. Saa zile unarukaruka, si unafikiri unarukia Yesu, kumbe unajua leo ndio ile siku. Unakuwa na furaha kabisa ukijua leo ndio ile siku. So unaweza move to Sunday. Sawa mama? Aya, asante. Swali lingine? Mpatie microphone pale.
Mashinani, kwa sababu wengi wanasema ni mashinani. Kwa mfano, wewe umetupa mfano ya kwamba ulipoona yamefika ukutani ukaamua kukaa kando kidogo. Huyu mama ako na majukumu hii na hii na hii na hii. Ameoleka na mtu ambaye asiyeelewa kupanga siku. Mama kama huyu utamshauri vipi? Kwa sababu akisema ya kwamba ni siku ya Saturday, ataambiwa kwamba wewe uko na mwanamume nje. Lazima uko na mtu ambaye anakutimizia haja. Mama kama huyu utamsaidiaje?
Sawa. Na in fact hata katika hilo swali kuna inaweza kuwa hata ni wazazi, mwende mketi so that ujieleze. Utasema kwamba either hizi kazi ambazo ninafanya niweze kuzipunguza, ndio kama ni kupanga masiku ziwe siku 3, ama kama anataka tufanye kila wiki aniletee mfanyikazi wa kunisaidia kwa nyumba. Unaweza kuwa mkali, si ndio? Manake sasa si wewe ndio kitu chake, si ndio? Na anataka kila saa uwe tayari. Ikifika hapo itabidi umwambie basi nitafutie mfanyikazi wa kunisaidia. Ukinisaidia huku, mi huku nitakuwa ready 24/7. But kitu cha muhimu mkwe na washauri. Washauri ambao mnaweza keti na wao, na huyo mzee utafute mshauri ambaye mzee anaweza msikiza. Sawa? Msiende tu kwa, na usikimbilie tu kwa pasta wako. Wazee wengine hawatakagi kupelekwa kwa pasta wenu, by the way. Sijui kama mnajua. Msikuwe mnapeleka sana sana wanaume kwa pasta zenu. Because ana feel kwamba umemdunisha. Wengi ambao hawajaokoka wana feel kwamba umemdunisha, kwamba umeenda ukafungua siri za nyumba kwa mwanaume mwingine. Hamwangaliagi kama pasta, huwa anamwangalia kama mwanaume mwingine. Sawa sawa. So tafuta mshauri ambaye unajua huyu mtu akiketi na bwanangu, bwanangu husikia. So unatafuta mshauri kama huyo ili uweze kuketi naye na ujieleze na yeye pia ajieleze. Ikifika mahali kwamba hawezi panga siku na wewe uko na hizi shughuli zote, utamwambia basi nitafutie mtu wa shamba. Watu wengi wana vibarua, wanataka vibarua vya kulima shamba. Mkinisaidia hapa mimi nitakuwa tayari. Sijui kama nimekusaidia kiasi. Maybe si sana but kiasi. Si ndio? Aya, sawa.
Kama mke unapata ule mwanaume huwezi ukampangia lile jambo, kitu cha kwanza. Na unapata maybe mchana mko, anaweza akawa ni mtu wa kutoka lunch anakuja nyumbani, kile kitendo mmefanya. Jioni ikifika, hata kabla ushaenda tena, usiku inaweza enda hata mara tatu ama zaidi. Unaona? Halafu kuna Wengine hata ile tendo la ndoa si la dakika 30, wengine wanachukua hata lisali moja. Na katika mwanamke unapata anapitia mambo mengi. Wakati ule unafanya sex, tusema tu ule ukweli, ile hali ya sex ya 1 hour, mwanamke ukimrudi tena hata ile hamu hana. Unapata ni ngumu sana kumweleza yule mwanaume. Unajipata ya kwamba unayafanya, lakini huyafanyi kwa sababu una mapenzi, kwa sababu unafanya umfurahishe yule mwanaume.
I know.
Swali langu kubwa zaidi nilikuwa naomba ni msaidie wa mama ni kwamba kuna watu wa kadhaa nimepatana na wao ambao wamezoea ya kwamba mwanaume kumlala nyuma, na unapata ya kwamba wanawake wengi wanapitia mambo mengi sana sana.
Ni hapo. Yeah. Yes.
Niongee watu ambao wako katika huduma. Unapata mtu ni mwimbaji ama anahudumu katika madhabahu, lakini katika ile aliingia kanisa mume wake akipitia hizi hali, lakini ameshindwa kuzitoka, maana akizitoka mume wake hawezi akakamilisha yale majukumu. Huyu mke atasaidiwaje? Maana hata huduma ndani wake huwa inaisha, anakosa ile tumaini hata la kumfanyia Mungu kazi. Mke kama huyu atasaidika, ama mwanamke kama huyu ataweza kusaidikaje?
Kwa kweli hicho kitendo Mungu anaweza kukiondoa. Kwa sababu gani? Cha kwanza, hakimpendezi Mungu. So kitu chochote ambacho hakimpendezi Mungu, ukikipeleka mbele zake, Mungu anaweza kukiondoa. Na huyo mume atabadilisha hiyo tabia. Na wakati unamwombea, unamwombea na ukombozi, kwamba aweze kukombolewa. Kwa sababu akikukosa kwako, si unajua atakiendeleza kule nje. So unamwombea ukombozi. Na katika wengine hizo vitendo umesema sijui mara 10 mara ngapi, ni wengi hawajapitia katika ushauri wa ndoa upande wa sex kabla hawajaingia katika marriage. Ni watu tu maybe wameoana, na kwa sababu maybe pastor wao hana ujasiri wa kuzungumza mambo kama hayo. Si inawezekana? So unapata hawajapata huo ushauri wa sex. Mi kuna mama alikuwa ananiambia, mshauri pia yeye anashauri watu wa ndoa. Anasema kwa sababu yule kijana amemchumbia msichana na amemngoja siku ya harusi, wasichana hupelekwa hospitali. Anamrukia kumrukia na kumrarua, anamrukia na yani na ulafi yote. Imagine wanapelekwa hospitali. So kwa sababu mara ya kwanza hawakuwa wazi kuongea hicho kitendo, wanarudi sasa, anaongea sasa vile inafaa kuwa. Saa zingine hiyo appetite huwa ni ya kipepo, by the way. Kwa kama mtu ataenda 1 hour, tena anataka kwenda 3 times, sio ni pepo mama, hiyo ni kuikemea. Yes. Yes. Kwanza hiyo ya kutumia dawa ni hatari sana. Na wanaume wengine ni wachanga, unashindwa kwa nini wanatumia hizo dawa. Na hizo dawa zina hatari kubwa, hatari ya heart attack, ya nini. So hata afadhali unamwambia kama unataka vitu za kukutia nguvu, ndio hizo mavitu umpikie. Nimeona mwingine anachemsha sijui nduma na muhogo, alafu anachanganya na njugu, ana blend, anatengeneza uji, mzee wake akunywe ndio imjazie nguvu. At least vitu ziko safe. So hizo dawa wanakunywa, wanapata very wrong advice. Medically unaweza tafuta hata daktari ambaye mnamwamini, maybe mwenye alikusaidia kuzaa watoto, aketi na yeye amweze kumweleza hatari kwanza za hizo dawa. Because hiyo ni spirit, that's a very bad spirit. Unajua chakula hiki kinaliwa kistaarabu, kwa sababu hakuna utamu wa haraka haraka, unaenda wapi na chakula ni chako. So katika hiyo mambo ya kupanga, yani mnapanga nyote, si kwamba wewe umempangia. Mnafungua mazungumzo iwe wazi, mzungumze mkiwa nyote. Pia wakati unamwona yeye ako na pupa pupa, wewe kama mwanamke unaweza mcontrol hapo kwa kitanda. Unaweza mcontrol, umfundishe, mwambie by the way, unajua hiki chakula ukikula kidogo kidogo ndio kina utamu zaidi. Utamwambia sorry. Unaweza mwambia ile haraka haraka yako huwa unafanya, mimi unaniacha sijafika kilele.
By the way, wanawake wengi hapa hawafikangi kilele. Hiyo mambo huwa mnaiongea. They don't reach orgasm. So hiyo ni kunyanyaswa. Hapo umenyanyaswa kindoa. Unamwambia wazi. Sasa ukifanya haraka haraka, umemaliza, umeenda, mimi umeniacha. So unataka niende wapi? Ndio niende kufikishwa nyumbani, si ndio? So ni mambo muwe wazi, muyazungumze. Kuna wanaume wengine wanaangalia culture, kwamba tradition na culture kwamba hairuhusu kuongea mambo kama hiyo. Ni uongo. Wakati mkiwa kwenye ndoa, kitendo cha kitanda hakina aibu tena. Because tayari that is your husband and this is your wife. So muongee mkiwa wazi. Mwambie tu kweli, by the way una haraka. Una haraka ya kwenda wapi? Maana ukienda hivi haraka haraka, mimi unaniachaga hanging kwenye mawingu, hata sijafika. Sasa ukimwonyesha hivyo, ataanza kuona I am failing. Na hakuna mwanamume hupenda kusikia ana fail kwa kitanda. Kwa sababu wewe uko na haki ya kufika hata wewe. Kama hutawahi fika, mwende mketi na mume mzungumze hii maneno. Kwa nini wewe unafikanga na mimi sifiki? Kwa sababu ni kitendo ya watu wawili. Sote tufanye nini? Tufurahie. So communication, open communication ni muhimu sana. Sawa mama? So hiyo sasa, hiyo ya ambayo ulitaja ya mwisho, kama amejaribu kuomba na ameona haiendi, haipotei, atamwambia tu, by the way, mimi nitaenda kuambia wazazi wako ile mambo unafanyaga hapa. Akisikia hivyo anaweza ogopa.
Kidogo.
Yes.
Kuna mmoja nimekuwa na kesi yake, alikuwa na kesi kama hiyo, na kukawa mpaka na mzee wa mtaa, kukawa na mamake, na akasema lile jambo mbele ya hao watu wote, lakini haja yake ni kuwa ana haja na ndoa, lakini yale mume wake anatenda haiendani na yeye, kwa sababu ameokoka akiwa kama ameshaolewa.
Yes. Ndio.
Sasa ile katika huduma imemshinda, sasa anapata ugumu, lakini unapata asipofanya majukumu ya nyumbani hayako tena, watoto watalala njaa, pesa hatapata, yani maisha inakuwa ni vile. Na haijakuwa ni kisa kimoja tu, wamekuwa ni kama nimeongea na watu ambao wamekuwa wakijitokeza wanasema namna hiyo, na nimekuwa nikijiuliza maswali, tunaelekea wapi kama wamama?
Yes. Yeah.
Maana yule mtu hataki kuacha ndoa yake, na unapata lazima yafanye ndio mume wake aendelee. Na alipoolewa alimpata akiwa msichana bikira, si kwamba amempata akiwa ati ni mtu ambaye ametembea nje, hapana. Kulingana na hata swali wengine waliulizwa, aliulizwa huyo mmoja aliulizwa hata tukiwa hapa, akaulizwa kweli ulimpata akiwa bikira? Akasema ndio. Lakini kuingia katika ile hali amekuwa na hali ngumu. Unapata hata wakati akizaa mtoto wa kwanza alikuwa na shida, ikabidi awekwe pampa nyuma ndio yule mtoto aweze, maana pumzi yote ilikuwa inatoka nyuma. Na anasema wakati wa baridi huwa inamuuma, kukiwa na baridi sana, ile sehemu ya nyuma inapata shida na anapitia machungu wakati mwingine, na hawezi sema lolote, na asipofanya sasa majukumu ndio hakuna.
No, huyo mwanamume alipoulizwa kwa nini anafanya hivyo, alisema nini? Because huyo ako demon possessed.
Sasa
Huyo mwanamume. Na hiyo ni demon ambayo inaweza mpeleka kwenye ushoga.
okay, nasema kwa mfano,
Alipoulizwa mwanamume alisemaje?
yeye alisema wote, anasema wote walikuwa wamefurahia lile kitendo, maana wenye walikuwa pale wote walikuwa wanasema huyu mwanamke ndiye anataka matumizi yake. Unaona? Sasa kila mtu alikuwa kinyume cha huyu mwanamke. Chochote alichoongea hakuna mtu aliyempinga, lakini anayapitia. Hata kwa daktari tumeenda na tukaona kweli ilikuwa ni hivyo. Yule daktari alimzalisha mtoto wa kwanza.
So mwanamke alikuwa anafanya hicho kitendo kabla hajaokoka. Alikuwa wamefurahia wote. According to vile mwanamume anasema. Alijiingiza kwenye mtego. Na ni yeye mwenyewe kujinasua katika maombi.
Amejaribu lakini ameshindwa. Na nimepata
Hawezi kuomba akiwa in that situation, hawezi.
yeah.
So.
Ni other people now atengeneze prayer cell, prayer group, wenye wanaweza simama na yeye kama vile wewe unajua, alafu maybe na mwingine, hata mtafute siku za kufunga every week. Unaweza tafuta one day ya kufast na kufunga. Yani mimi nakwambia hakuna kitu hata moja yenye Mungu hawezi kubadilisha. Kesho nitawapatia ushuhuda mwingine wa mwisho. Hakuna kitu hata moja chenye Mungu hawezi kubadilisha. Yeye hawezi kuomba, ameomba akashindwa, maana ana uchungu. Ukiwa in physical pain, spiritual pain, emotional pain, you cannot pray. So you need people who can stand with you. Watu ambao wanaweza simama na wewe, wapigane hizo vita kama ni zao. Wapigane vita kama ni zao. Kila wiki mweke siku ya kufunga. Na anaweza kuja mahali mko anaomba na nyinyi. Kwa kweli Mungu atabadilisha hicho kitu. There is nothing under the sun that God cannot change. Hakuna. Yaani namhurumia huyo msichana. It is very sad. Very sad. So hata kijana anapelekwa mbele ya mama yake na haoni aibu.
Anapewa majina sasa, na anasemekana yeye ndiye alianzisha.
Oh no.
Na haijakuwa ni mmoja mama, wamekuwa wengi, nimepatana na wengi ambao wanapitia hayo mambo.
Imagine.
Hiyo ni pepo inatembea. Ni mtu huyo, ni mtu anakaa ndani ya mtu, ni mtu anakaa ndani ya mtu, na hapo ndipo anakula na chakula chake.
Kabisa. Anakaa ndani ya huyo mwanamume. Mam, tusaidie hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, kuna pepo ya kijiji, kuna pepo ya kabila, kuna pepo ya ukoo, na hiyo ndio unapatanga ya kwamba baba alikuwa na wake wawili, baba yake alikuwa na watatu, babu yake alibabisha mambo hayo ikue. Ni pepo ambayo ya uzinzi na usharati inatembea, na ndio inasababisha ile spirit ya ukahaba ikae ndani yake. So hata umfanye nini, kwa sababu wamama, si wakati mwingine mvua inanyesha na unapata ule mtu ni lazima, yani anataka, na kwa sababu huku kuna matope na hawezi akatembelea kwa matope, anaona ya kwamba wacha nipite wapi na ajali. Ni spirit hiyo, ni roho ya ulafi. Na usiposimama kwa maombi kukemea ile roho ya ulafi na kuambia haitulii, mtu huyo unaweza kuona kama ni mlevi. Si mlevi. Mlevi mzuri akikunywa hata akuulizangi kitu, anakujanga analala. Lakini mtu ako ndani ya mtu, ni lazima afanye ile kazi ameamliwa, ni lazima afanye ile kazi ametumia. Joyce Lay alialikwa ili akuje kufundisha wamama, na alipofika hapa amefundisha wamama. Kwa hivyo amekamilisha chenye alikuwa amefanya nini, ametumwa. So ni mpaka uanze kung'oa hii pepo, na using'oe kwa mume wako, anza kwa mababu. Ng'oa hiyo spirit kwa mababu, spirit ya ulafi, generation curses, utoke hapo na uing'oe pamoja na mizizi, uing'oe bila kuipembeleza.
Generational curse.
Funga na kuomba hata kabla
Na hiyo maombi ya dhabihu pia lazima kuwe anatoa dhabihu.
hata kabla hujaendea wale watu, anza kuing'oa kwa mababu kuanzia kizazi cha 7, cha 6, 5, 4 mpaka ukuje kufika kwa mume wako. Ukifika pale sasa, juu uko na yeye life life, ing'oe bila kuipembeleza, alafu uing'oe kwa design. Jana niliwaambia jinsi ya kuing'oa. Ni kweli unapembeleza, unamwambia nakupenda sweetheart, unasugua kidogo kidogo, kumbe ndani ya moyo wako unajua kuna kitu unaharibu, kuna kitu unang'oa, na kutoka pale ile spirit haitakupata. Ile spirit hata jua kama kuna mahali pengine anapopitia. Hata utakuja umwambie hali ni mbaya, ukimwambia hali si sawa, utapata ya kwamba wacha mimi nilale tu, hana shida, hata amka, atalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacheni niwaambie, wewe ndio umepewa huyo mtu umcontrol. Umepewa hiyo kitu ukicontrol. Umepewa hiyo kitu ukionyeshe njia, lakini si kikuonyeshe njia.
Amen.
Chukua mamlaka uliopewa.
Amen.
Si tuliambiwa mwili ni
Amen.
Mwingine. Chukua mamlaka, vunja maagano, vunja kiapo, vunja ibada zilizofanywa na mababu huko, wakaoa watatu wanne, wakaona mimi si huyu wa kwanza alipooa wa kwanza, si alikataa kuridhika, akaendea wa pili akakataa kuridhika, akaendea watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo unapata mpaka masuria wako wengine, na ndio unaona watu wengi, unasikia mtu amekufa, siku ya kuzikwa mabibi 10 wanatokea. Ni kwa sababu gani? Sasa ako pale na wewe, hataki kwenda nje ashikwe na ukimwi, anaona wacha nipite wapi? Na mpendwa, anakuumiza, anararua uterus, anaharibu.
Yes.
Hakuna shida ambayo haiwezi suluhishika na Mungu. Lakini sasa mshapatiwa suluhisho ya kwanza, mmepatiwa ya pili. Nataka niingie mahali wewe unalia sana. Amelemewa kuomba. Mara kwanza umesema alifurahia kile kitendo alipokuwa anafanya kabla hajaokoka.
Kabla hajaokoka.
Pia msichana alikuwa anafurahia.
Oh, but kijana ndio anasema.
Oh, ni kijana, kwa hivyo sio msichana. Ah, kwa kwanza yuko sawa, hiyo yuko sawa. Let me tell you, mshike hapo, ameshauriwa very correct. Mtumishi wa Mungu ameongea upande wa spiritual realm. Hiyo ni red flag. Wakati anakutaka na mahali hapatakikani ni red flag. Usingoje mpaka ukufe kama Samson.
I wanted to say that.
Usingoje mpaka ukufe.
I wanted to say that.
Anzia hapo. Mtumishi amesema. Sasa tuingie labda huyu hapo ameelewa, kwa sababu wanawake kama vile mtumishi ametuambia, wanawake tunafunika na tunaficha, hatutaki aibu zetu zitoke. Sasa imekuwa tu amevumilia mpaka imefika mahali imekuwa ni problem, mpaka imemmaliza mpaka kiroho. One, those ladies or that lady, mwambie she is a human being. Akikosa kufunction vizuri ataenda kwa mwingine. So I rather rise, speak out. Ndio maana tumeambia women rise up. Maana ni kitu inakuwa kwa nyumba in the name of marriage, in the name of I love you, in the name of siwezi kukutupa, na hati nisipokupatia utanipa kaa na pesa yako. Hautaniua. Kaa na pesa yako. Hapa
Kaenda kwa wazazi for a time.
Hapa hapana. Kesho tena atakuja na sasa ushajua ni problem. Si unaona uko kwa maombi unaitackle. Next time rudi gear ingine tena. Tena sijui Na si nimekuonyesha mahali panatakikana. Hii bwana haitakikani. Sasa ninaongea kwa ule ubinadamu. Make it a stop. Akikuharibu huko, unaona kuzaa imekuwa ni shida. Ukishakuwa reject, anakuacha. Jitengeneze. Mume asikufanye uende jehanamu. Mbinguni unaenda peke yako na yeye anaenda peke yake. Hapa ni mapatano, tupatane. Nisaidie, nikusaidie. As simple as that. Haya, alafu tumefika mahali sasa huko unajua ukawezwa kiroho kikai.
Ikaisha.
Please, when we are in trouble, usiondoke katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Endelea kuja kanisani, endelea kwamba hata kama hujui Mungu atashuka lini, endelea tu, iko siku Mungu atatoa kile kipepo.
Amen.
Usiwahi wacha ukiwa kwa shida yoyote. Wacha tuache mnaongea nyuma. Kuna zingine pia mnazifichaga mnaumia nazo. Endelea. Nilikuwa na shida mingi sana Priscilla. Mimi mwenyewe nilikuwa problematic. Kuongea problem, kukaa na watu problem. Na bado unaitwa mke wa nani? Wa pastor. Nikasema labda nikijiongea ndio Yesu atanikomboa. Maana kidogo nakuita ng'ombe hii, pumba, mke wa pastor. Lakini kama mwanadamu inaniumiza.
Yes.
Lakini nataka kutoka, sitoki kama Paulo, yale nitakayokutenda sitendi, yale siyataki ndo natenda.
Yeah.
Lakini Paulo akijichunguza akapata ni dhambi ambayo iko ndani yake. Daudi anasema ole wangu mimi nilizalika katika kizazi cha uovu. Kwa hivyo sio mimi, kuna mtu anaoperate na mimi.
Kabisa.
Nikasimama kwa madhabahu nikasema, kanisa, niko na shida ya kuongea. Maana nimeingia dry fasting imekataa. Nimeingia nilikuja kukombolewa nikija wapi? Hapa Seven Seals, hapa ndio mimi nimekombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu haya yamenisaidia mpaka nikaita mtoto Soba. Niko na mtoto kwa yani kukumbuka Mungu pale alinitoa.
Amen.
Sasa katika huo udhaifu sikumwacha Mungu.
Yes.
Nilisema nitaendelea kutumikia Mungu. Maana kweli ndani yangu najua Mungu yuko.
Amen. Amen.
Kweli ndani yangu najua Mungu atanisaidia siku moja. Na hizi tabia Priscilla zinatoka wapi?
Amen.
Dakika kidogo niko mzuri. Dakika kidogo vita. Dakika kidogo wewe ulinisengenya jana, utakiona. Na ni mke wa pastor. Mke wa nani?
Mke wa pasta.
Sasa wewe unasema wewe ni nani? Hata bado hujafika kuwa mke wa pastor. Mimi ni mke wa pastor. Lakini ya mama imenitia, yeye ametangazwa nchi nzima.
My
Ya huku ni kidogo. Ya huku ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. So what I'm trying to say, when you are in trouble, continue doing the work of God in your weakness.
Amen. Yes.
Maana nguvu za Mungu zinaonekana katika udhaifu.
Aha. Hallelujah.
Usiwahi give up.
Don't stop praying.
Ukiona tena umelemewa sana, ndio maana mmeletewa wachungaji.
Yes. Yes.
Mwambie pastor, mimi nilikuwa nakujaga hapa na yaongea.
Mm.
Bishop Nyambu alijua Pastor Nyambu ni mtakatifu sana. Alijua huyo ni mtaratibu, hanaga maneno. Mimi ndo nilikuwa namchomoaga kwa Bishop. Tukifika kwa Bishop, nilikuwa na kwanza ye anapenda Bishop kishenzi.
Yes.
Sasa vile mama amesema enda kwa yule mtu unaona anapatana naye. Akiniambia leo tunaenda kusalimia Bishop Soa. Namwambia tuharakishe haraka. Siku hiyo manake ninaambiwaga usiku.
Maana unajua. Yes.
Ninajipanga mapema kazi nimalize mapema.
Ndio.
Namwambia Bishop tunakuja kesho kujeni mtanipata. Nasema Bishop wewe hujui. Na hapa tunatembea I love you like the star of lakini hapa hujui. Hey. Tukifika Bishop anapokea watu vizuri na mama, mara nyingi tunapata pia mama. Chakula tunapewa tunakula. Sasa ile mama ako pale anaendelea kupika. Namwambia Bishop hata kama tunaongea naona haongei. Tuko na shida. Tuko na shida. Unamwona huyu ni mtumishi Oh, unamjua vizuri ni pastor lakini hapa ananiumiza. Ananifanya hivi, ananifanya hivi. Na ni mtaratibu. Holy than thou. Hata sisi tunakuwaga holy than thou. Lakini kuna vitu manake mimi ni mwanadamu.
Kabisa.
Kuna vitu mimi sitaweza na vitu za utumishi zaidi nipate yule ameenda zaidi.
I know.
Sijiwezi. Ndio maana mnaona mimi nimetoboa niko ngangari mpaka leo.
Amen.
Maana mimi ninaongea na nimepona kwa kufanya nini?
Yes. Kwa kuongea.
Kwa kuongea ndio imenisaidia. Kuna wakati najua mama hana habari hiyo, labda kuna miaka wakati Mungu alikuwa anatumia Bishop Nyambu ili tabia zangu zibadilike, akamtumia, yani nilikuwa napita mateso. Nakumbuka kuna siku nilipigia Bishop Sowa nikamwambia, baba, aki mimi nimemwomba mume wangu pesa ya maziwa ya mtoto. Sasa hiyo Mungu amekwambia ingia dry fasting siku ngapi? 3. Na niko na mtoto wa nini?
Ananyonya.
Ananyonya. Sasa namwambia ninajaribu kubembeleza maana najua ameshajuaga mimi ni mbaya, amejuaga mimi sijui kuongea. Sasa Mungu amenisukuma kwa maombi ndio hizo tutabia nijue jinsi ya kumhandle tena kama mume, kama nani? Kama pastor. Wale mnataka kuwa wake wachungaji karibuni sana. Sasa nikiwa katika hiyo hali nikamwambia baba, ninaumia, nimemwomba pesa ya maziwa. Siku hiyo alitoa, maana ni Mungu ametaka ni discipline character. Alitoa pesa. Ndio hizi. Akaweka, akaenda. Na niko kwa dry fasting. Nahitaji mtoto apate maziwa. Nikamwambia Bishop Nyambu, leo ni wewe unatumika kunidiscipline, kesho ni wewe utatumika. Kuwa careful yako ikifika. Nikapigia Bishop Soa, nikamwambia bwana sina pesa. Na baba unajua kumuomba baba tena najua ni makosa mengine.
Yes.
Nikamwambia baba hapa inabidi. Alinitumia immediately 1000.
Wow.
Sasa wakati ule tunakuja kwa Bishop, sasa anaanza kuzipanga kimpa. Mimi najua hii ni bomu inalipuliwa kistai.
Kimpango.
Pastor kwenyewe kuna kuwaga na shida.
Aha.
Pole pole. So please, wakati ule umeona umefika kiroho umelemewa kila kitu. Have a friend who is your father in the church.
Amen. Amen.
Your mother. Kuna mama wengine labda wachungaji ni rough, enda kwa baba tu.
Yes.
Mnanielewa eh? Maana kweli sasa kama ungepata mama kama mimi wakati huo sijakombolewa, ningekusaidia.
No.
So ukipata mama yako huko ni mbaya kama ilikuwa design yangu, tafadhali enda kwa baba taratibu taratibu please.
Yes.
Kama vile amesema look kwa watu ambao watakusaidia. Peke yako hautaweza.
That's very true. Alafu pia anaweza ondoka kwa muda. A break is very good. Anaweza ondoka kwa Kwa wazazi wake. Hapo akiwa hapo sasa ndio aombe akiwa hapo. Kitu cha kwanza anatubu. Lazima repent hiyo kitu ambacho alishiriki. Si alishiriki kabla hajaokoka, si ndio? So kila kitu kiko na legal ground. Na shetani anakitumia vizuri. Vile dada amesema kina mizizi mahali. Labda kijana hajui na msichana hajui, labda kwenye familia yao kuna mizizi ya hicho kitendo. So lazima adili nacho pia akiwa kando kidogo. Anaweza mwambia hata huyo mwanamume mwenye sasa umeharibu kila kitu nyuma na bado unafurahia hapo, unafurahia nini na pameharibika? I really don't understand. Ndio maana anasema that's a spirit. Manake sasa kwamba pamefunguka mpaka uvalishwe pampa, which means hata hakina chochote, hakina grip, there's nothing. Na bado ako hapo. Which means there's a spirit. Na ukichunguza vizuri, maybe analala na wanaume wengine wenzake kule nje. Yes. So it's a very bad spirit. Na lazima mtaiface spiritually. Physically hamwezi. Mtaenda kwa washauri, mtaenda kwa nani, physically hamtaweza. Because mwisho itabidi aondoke kwenye hiyo ndoa, aende kupona, baadaye akiamua kukaa kabisa, akae kabisa. But spiritually you have to fight for that girl. So mnatengeneza prayer team ambayo itabeba huo mzigo kama watu. Ikiwezekana let her take a break. Aende nyumbani for about 3 months. Amwambie sijakuacha, but I need a break because I need to deal with myself, with the issues zenye ninapitia. And then hapo sasa mwanze kusimama. Anza na huyo mmoja, ukipata ushuhuda then enda kwa hao wengine. Sawa sawa? Because wengine inaweza kuwa mambo yao, their reasons are different. But that one particular unajua this one I can hold close. Start with that one. Utakuja kupata ushuhuda. There is nothing that is impossible for God. Sawa? Na vile amesema mkiwa kwenye ndoa, kitu kikitendeka ukiona red flag, ongea mapema. Usikae mpaka ikue too late, too worse, mpaka ukose kubreathe, tunakuja kukuzika. Ukiwa na vita, kuna mapenzi ya ndoa, but vita si mapenzi. The moment mtu anainua mkono kukupiga ama aseme nitakuua, run very fast. Sawa sawa? Run very yes. Mwenye anakukata anachukua panga kwamba nitakuua, hiyo si ndoa. That one you run for your life, then uende kuitisha Mungu ukiwa pale nje. Tumeelewana hapo? Sawa sawa. Dada pale alikuwa ameinua mkono.
Yangu kwanza moja ni at least, yani hizi mikutano ningeomba ikiwezekana muwe mkizipeleka mashinani. Kwa mashinani, wanawake wengi kule mashinani hawaelezewi vitu kwa uwazi. Unaona? Okay, wanawekewa seminar, ndio sikatai, but hawaelezewi kwa uwazi. So wanawake wengi mashinani wanafinyilika, especially hawa my young ages, my young, okay, yeah, my young women, yeah.
Wives, yes.
Okay, na nini yangu ya pili ni kuhusu, niko na rafiki yangu ako na watoto watatu, ni mchanga bado, ni mzazi mchanga, na ni wale wamezaa karibu karibu. Yeah, so na ako na mume whereby bwanake hawako yani vizuri kimawasiliano ya kindoa. Na kuhusu nini, yani yeye akijaribu kueleza, yani labda aende kanisani aelezee matatizo yenye anayapitia.
Hiyo itakuwa ya mwisho sababu time ya revival imefika. Is that okay? Maanake bado tuko hata kesho, unaweza niuliza swali pia kesho, sawa? Haya, utaifanya brief, eh?
Okay, matatizo yenye anayapitia hawezi, kwa sababu mama kanisa ni mama, ni mezi yake na mchungaji ni mezi yake. So anaambiwa vitu vya familia huwezi kuvipeleka kanisani, utatuvua nguo. So anabaki tu pale kwa boma amefinyilika, hakuna vile anaweza tafuta ushauri, hakuna vile anaweza pata msaada. Bwana ndo huyo anaona wasichana wa nje, akikaa nyumbani bwana akikuja ni ile kama ni kutaka, yani anataka huduma kama yani kitendo cha ndoa, anaingia tu kwa lazima. Cause the lady she, nini hayuko romantic. Kwa sababu sasa psychologically amekuwa affected. Hakuna vile anaweza kuwa na mood. Watoto ndo hawa, responsibility ameachiwa na bwana, bwana amemtelekeza kwa sababu bwanake ni wale watoto wa mama. So Sometimes hata anaweza achwa, bwana akaenda akakula kwa mama na akakuja nyumbani. Unaona? Na mama mchungaji ni mevia, baba mchungaji ni bevia, hakuna vile anaweza saidia. Mtu kama huyo mtamsaidiaje?
Maanisha mother-in-law na father-in-law. Kushauriwa hapa.
Mimi natoka Taita
Ah, so yuko mbali. Yeah, because the other option ni kumtafutia mtu mwingine ambayo si mother-in-law na father-in-law.
Tuko na mshauri hapa wa wamama kutoka headquarter. Mambo kama hayo anafaa kujulishwa, aende kushauri watu huko mashinani.
Very good.
anapitia ni wamama wengi, huwezi
Imagine.
Anafaa kuelewa shida za wamama huko vile wanapitia, alafu apange vile anafikia wamama huko ili awashauri.
Kule mashinani, yes. Awafikie, very good. Very good. But kule mashinani umesikia mimi nahubiri village to village. Kule nawaambiaga vile iko. Unaona vile leo nimeongea hivyo. Hata pale naongea siwafichi. So siku hizi Wataita pia wameanza kusikia, wameanza kuamka. Sababu nawaambia ukweli ndio ukweli uweze kuwaweka huru. Mungu aliponituma katika hii huduma, mara ya kwanza nilishindwa tena kuambia watu nini. Because mimi I'm not at ya pastor, sijui nini. Akaniambia tell them your testimony because testimony ndio itawaweka huru. So mama, utatuma mama mshauri wa headquarter kwa hapo mahali ako Kisii. Huyo mwingine ako wapi? Your friend, where is your friend?
Pastor, hii ugonjwa iko mashinani kote, ni mahali kwingi.
Okay. So vile mtafanya ile TOT.
Yeah.
Mnaleta wa bibi wa wachungaji wa mashinani mje kuwafundisha hii maneno, muwasaidie kupata ujasiri wa kuyaongea wazi, ndio sasa wakirudi pale mashinani waende kusaidia wale wamama pale. Maana dawa ya jipu ni kufinywa itoke, ndio sasa tupake dawa. Hii mambo ya kufunika funika, unaona kama hii huduma nimefanya imeponya ndoa nyingi sana. Because tumekuwa tunaficha, tunasema tu marriage works. Marriage works, just a blanket statement. How did it work? Lazima useme, si ndio? Si unaona yangu ninayasema. Even my husband anajua tunapeana testimony ya kusaidia wengine. Ndio maana kwangu si aibu because we are helping others. So nikija tu hapa niseme marriage works, na sisemi mimi nimepitia nini. I like my sister because anaongea ukweli wake, na akiongea wewe unapona. Wachungaji wengi hawataki kusema, hawataki kutoa ushuhuda. Mungu amekukomboa but you don't want to help others because unasema nikiongea ati hiyo ni aibu. Hapana, hakuna aibu. Wakati Yesu amekusafisha, aibu hakuna. Unaongea ndo mwingine aweze kusaidika. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeshukuru. Pigieni Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Enda waambie rafiki yako atumie akili. Action. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama kanisa ni ya familia, si anajificha, anaenda mahali ataenda kusaidika. Anaombewa, anaenda kwa mchungaji atakayemsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mama na uko kwa ndoa, tumia vizuri akili yako, vile utasimama vile. Naona hiyo shida ya ABCD iko mingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tulipitia. Bwana asifiwe. Mimi nilienda kwa maombi nikadanganywa. Bwana yangu ako Uhuru Park na mwanamke. Nami nikamngoja kwa nyumba. Nilikuwa wa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwanadamu ako na historia yake. Tukizitoa hapa ndio umesikia mtumishi amesema wachungaji watoi siri zao na nyumba zao hazikaliki, ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ninahudumiaga wengi ni wake wa wachungaji, wamechoka na hizo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na vile alinidanganya kuja kuchunguza, nikaona huyu amenidanganya.
Nikarudi mpaka kwa huyo mama omba, mpaka kwa kikapu nikatoa 10 yangu. 10 ilikuwa na thamani zamani. Bwana asifiwe. Akaniambia wewe umechukua saa, ni sikutaka kujua kama ni ile niliweka jana ama ni mtu amekuja akaweka. Nilienda kwa kikapu nikasema Bwana asifiwe, amen. Nimekuja kuchukua sadaka yangu kwa sababu we mama ulinidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Inatakanga uwe donikea kiroho na kimwili, maana vyote vinakuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Simameni tuombe. Tushukuru Mungu kwa sababu tumefunzwa. Najua kuna kitu mmetoka nacho. Bwana asifiwe. Na kuna mtu hapa anasema bado sijajibiwa swali yangu. Wacha utajibiwa kesho. Si kesho ni Saturday. Bishop anaanza saa 8. Uende uandike mahali kanoti, unasoma, unauliza swali. Bwana Yesu asifiwe. Situite Pastor Marieta tufungie ibada. Pigieni makofi. Kuna mtu anatuonanga anauliza, kwani nyinyi hamjawachana mnazeeka pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyu alijaribu kuwatenganisha akashindwa. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa makofi. Tumpigie makofi. Hizi siri asisemwi mahali kwingi. Ni kweli ama si kweli? Asisemwi. Na wale walisema mama mshauri akuje mashinani, wanakuja. Wanakuja. Lakini chenye kitasababisha wakuje ni wewe. Enda uimarishe magoti. Nahitaji mshauri, nahitaji huyu mama mshauri. Namuita Pastor Florence, kuja Kisii, kuja Mombasa, kuja Taita. Usipomuitisha atakuja. Usiponipatia amani katika, unasikia unatuma neno, neno inatenda. Kwa hivyo tuma neno ikawakosesha amani, wapate wamefurika pale. Wacheni tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu aliye hai. Tunainua jina lako na kulitukuza tukisema ni asante. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu mtetezi na kimbilio letu. Hakika Bwana tumekuona kwa njia ya matendo. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu tulipokuja tulikuomba unene nasi. Mambo mengi yalikuwa sirini, mambo mengi yalikuwa yamefichika, yametesa wamama kwa siri, yameua hata ndoa, yameua hata kazi, yameua hata masomo ya watoto, imeua hata riziki. Leo hii Bwana Yesu tunakushukuru kwa sababu umetuambia ya kwamba kuanzia mchana asubuhi kasema tutoe kilicho kichafu kinachoonekana ndani mwetu, na leo umesema ya kwamba kuna mambo yanayoonekana tukapate kuyaondoa na tukapate kukubali na tukapate kunyenyekea kwako na kuingia kwa maombi na kujirudisha kwako, kama vile neno inavyosema, ukitaka kurudi utarudi, na ukitaka kutubu utatubu, nawe utasamehewa. Wanao wamenyenyekea chini ya miguu yako, wameomba kwako. Baba, sikia kilio cha mama huyu, sikia kilio cha mtoto huyu, sikia kilio cha mtumishi huyu. Anapotoka hapa Jehova, asitoke jinsi alivyo, bali akatoke akiwa amekuona kwa njia ya matendo, mizigo aliyotoka nayo kwa nyumba. Akitoka hapa Bwana Yesu kamtue, amekuwa mtu wa kulia. Kuanzia siku semina hii ianze mpaka saa hii Jehova, ninaomba kwako kilio kikaishe, na ukawapatie ujasiri utokao kwako, ujasiri wa kunena mausia yako, ujasiri wa kujieleza kwako, kwa sababu ilifika kiwango Ana akajieleza kwako, akakwambia nataka mtoto, na huyo mtoto ni mtoto mwanaume, ukasikia, kwa sababu Ana mwenyewe amejieleza, si ati ni makuhani walieleza mambo ya Ana, ni Ana mwenyewe amejieleza, nasi tumejieleza kwako Bwana, ukasikie na ukajibu kila mmoja sawa
Yako. Tunaomba ufufuo, tunaomba kuimarika, tunaomba kutetewa, tunaomba kupiganiwa, tunaomba Bwana Yesu kurejeshewa vitu zetu zilizoibiwa kwa sababu ya uchungu, zikaibwa kwa sababu ya hasira, haki yetu iliyopotea kwa sababu ya maneno tuliyoyakalia kwa siri na tukaificha ndani. Leo hii tumenyenyekea kwako Bwana, tukiwa wamama, ukatusamee na ukatuondolee kupitia kwa jina la Yesu Kristo mambo tuliokaa tukapatana pamoja na kuambia hii, lakini usiseme nikakuapisha nawe ukaapisha huyu. Hizo viapo Bwana Yesu, kwa kuwa zinatukula kwa siri, Bwana tunaomba ukatuondolee kupitia kwa jina la Yesu. Mungu mtetee huyu, mtetee Masia, mtetee Mungu wa waliye hai, mtetee Kristo wa matendo, mtetee. Amejiuliza maswali, hata leo anajiuliza maswali. Fanyika jibu kwa maisha yake, fanyika jibu Mungu aliye hai, fanyika jibu Mungu wa rehema, aliyepangawa na hasira imemkalia. Neno inasemea kwamba hasira ya mwanadamu itendi mapenzi ya Mungu. Ondolea mama huyu hasira, ondolea mama huyu hasira, kwa sababu inaonekana ikiwaka kwa nyumba yake kama moto. Anapotoka hapa, hasira wawe wameachana kwa uwezo na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo kuna ibada inaendelea, Bwana tunaikabidhi mikononi mwako. Inapoenda kuanza, Kristo matendo ukajitukuze. Sema na watu wako, sema na wamama hawa, sema na wababa, sema na kila moyo ulioingia hapa, kila roho ya kigeni isipate kutulia, ikaondoke, wakatoke wakiwa huru kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Karibu Masia, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuabudu. Watumishi wako wamenena mausia yako, na adui afurahii siri hizi kufichuliwa, na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninamficha kwa damu ya mwanao, adui asimuone. Roho za kulipisha kizazi ninasifagia zote kwao na kwa watoto wao na kwa waume zao